Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, ikhwatu al-a'izza, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ta'ala falaqad faza al-muttaqun. Inna Allaha tabaraka wa ta'ala yaqulu fi muhkami tanzilihi: qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Ba'da an ashkura Allah subhanahu wa ta'ala wassalatu ala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, fausikum wa nafsi bitaqwa Allah. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, kwani wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani takatifu, sema ewe Muhammad, kwa fadhila za Mwenyezi Mungu na rehema zake, basi kwa hilo na wafurahi waumini. Hilo ni bora kutokana au kuliko na kile wanachokusanya. Kwa aya hii tukufu tuliyoisoma leo, maudhui yetu inatuambia tumeamrishwa kufurahia mambo haya. Tumeamrishwa kufurahia mambo haya. Ndani ya sura hii au aya hii, mtume wetu ameamrishwa atwambie sisi kwa fadhila za Mwenyezi Mungu kwa kutuletea Uislamu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kupewa Qur'ani. Kwa hilo basi waumini na wafurahi. Malladhi yanbaghi laka an tafraha bihi, ni yapi ambayo inafaa kwako wewe ufurahie? Bila shaka hatuna budi tufurahie baadhi ya mambo. Ndipo wanavyoni wakatuambia, wa minal farhi al-ma'mur, na miongoni mwa furaha zilizoamrishwa, wa minal farhi al-ma'mur bihi, na miongoni mwa furaha zilizoamrishwa watu kufurahia, alfarhu bifadlillah, ni watu kufurahia kwa fadhila za Mwenyezi Mungu, yani fadhila za kuletewa Uislamu. Watu wafurahie hili kwa kuwa wao wameupata Uislamu. Wa birahmatihi, na kwa rehma yake waifurahie wanadamu rehma, kwa kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ummati huu umeletewa Qur'an, pia wafurahie kwa kuletewa Qur'an. Qala fabidhalika, kwa hilo ndipo Mungu akasema falyafrahu, basi na wafurahi, huwa khairun mimma yajma'un. Fa umirna, basi sisi tumeamrishwa an nafraha, kufurahi, bimashahidi llahi subhanahu wa ta'ala, kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuwekea tukawa tunayashuhudia.
Wa birahmatihi, na kwa rehma zake, allati yaummu Allahu alibada, na rehma zake ambazo Mwenyezi Mungu amezieneza kwa waja wake, biha almu'minina, waja wake ambao ni waumini. Wa min jumlati almashahid, na miongoni mwa mambo ambayo Mungu ametuwekea tukiwa tunayashuhudia, al-ayyamul atiyat, ni siku zinazokuja. Bila shaka tuna siku zaja, siku ambazo ni tukufu. Hizi ni siku ambazo sisi twatakiwa tuzifurahie, hazitakiwi tuzihuzunikie wala kuzilalamikia, basi twatakiwa tuzifurahie sana. Wa minal farhi, lakini pia katika furaha kuna alfarhu almamnu, kuna furaha zilizokatazwa. Almamnuu bihi, furaha zilizokatazwa nao alfarhu bilbaghi, ni mtu kufurahi kwa ajili ya uovu na dhulma, walmakti, na hasira za Mwenyezi Mungu au makemeo ya Mwenyezi Mungu, wa sakhtihi, na kufurahia hasira zake Mwenyezi Mungu. Hizi ni furaha tulizokatazwa. Tuna furaha tulizoamrishwa tumezitaja mwanzo, na hizi nyingine ni furaha ambazo zimekatazwa. Angalia Mungu amesema nini katika furaha zilizokatazwa. Asema Allah tabaraka wa taala, inna Qaruna kana min qaumi Musa, hakika Qarun alikuwa ni katika qaumi Musa. Fabagha alaihim, akawadhulumu hao, wafanyia ubaya. Wa atainahu min alkunuz, na tukampa kanzi nyingi, mali mengi. Ma inna mafatihahu, yani vile alivyokuwa na mali, zile funguo zake, latanunu bilusba, ilikuwa zikilemea kundi la watu, ulilquwa, wenye nguvu, kuzibeba funguo peke yake zilikuwa zikiwalemea watu. Idh qala lahu, lakini kumbuka wakati walipomwambia yeye watu wake, idh qala lahu qaum, wakati walipomwambia yeye watu wake, la tafrah, usifurahi kwa hayo mali ulionayo na hayo uyatendayo kutokana na hayo mali, yani dhulman wa baghyan wa fahishatan wa kibran wa bukhlan wa israfan, yani kwa mali hayo uliyopewa mengi sana usifurahie matendo unayotendea. Ona, kwa hivyo kuna furaha zimekatazwa na kuna furaha zilizoamrishwa. La tafrah, usifurahi kwa kukusanya mali tu ukawa huyatendei yanayopasa kutendewa, ukawa unafanyia uovu. Inna Allaha la yuhibbu alfarihin, hakika Mwenyezi Mungu hawapendi wenye kufanya furaha katika yale yanayomuudhi yeye, wakawa wao wanasherehekea. Hiyo ni ya Qarun, na hizo ni katika furaha zilizokatazwa. Kana kwamba Mwenyezi Mungu katika aya ya kwanza tuliokuwa tukiisoma awaambia waja ile fabidhalika falyafrahu, awaambia waja Mola, in aradtum rahmati, ikiwa nyinyi mwataka rehma zangu, farhamu khalqi, basi wahurumieni viumbe wangu. Sasa ni kwamba ikiwa Allah amesema kul bifadlillahi wa birahmati, sema kwa fadhila za Mwenyezi Mungu na rehma zangu, yani rehma zangu ziko, lakini ikiwa Hupatikana kwa njia hii. Nyinyi waja, hebu hurumieni waja wangu, mutazipata rehema zangu. Ndipo Mwenyezi Mungu akatujulisha namna ya kuzipata, akasema hizo rehema zangu hupatikana vipi? Asema wa atiu llaha wa atiu rasul la'allakum turhamun, mtiini Mungu na mumtii Mtume, hakika nyinyi mutapata rehma, mutarehemewa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kawapa alichowapa, mukitumie, amewaamrisha mukitumie katika ridhaa zake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawafundisha kuishi na kile ambacho mumepewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mumtii Mtume katika hayo. Ndipo hapa tukaambiwa mtiini Mungu na mtume wake, hakika nyinyi mutarehemewa. Yarhamuna Allah, Allah ataturehemu subhanahu wa ta'ala bitaatihi fil Qur'an, kwa sisi kumtii yeye katika Qur'ani alivyotuamrisha. Wayarhamuna Allah, na Allah atatupa rehema zake bitaati rasulihi, kwa kumtii mtume wake, fi sunnatihi, katika sunna yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyotuletea. Angalia Mwenyezi Mungu alivyoisambaza rahma wakati aliposema adhabi usibu biha man asha, adhabu yangu humfikishia ninayemtaka, wa rahmati, na rehma zangu, wasi'at kulla shay'in, imekundukia kila kitu, kimefikiwa na rehma zangu na iko tayari kumfikia mja wangu. Kila kitu kimekundukiwa na rehema zangu, lakini fasaaktubuha, nitaandikia au nitapeana hiyo rehema yangu ambayo kwa kila kitu imekundukia, lilladhina yattaqun, kwa wale ambao wanamcha Mwenyezi Mungu. Na twenda katika masiku ambayo Mwenyezi Mungu anatuambia kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, mumefaradhiwa saumu kama walivyofaradhiwa waliokuwa kabla yenu, hakika nyinyi mutamcha Mwenyezi Mungu. Na ikiwa ni hakika mutamcha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ametangulia kukwambia ya kuwa fasaaktubuha lilladhina yattaqun, rehma zangu nitawaandikia, nitawapa wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayutuna zakata, na wale ambao wanatoa zaka. Walladhina, na wale ambao hum wao biayatina yu'minun, kwa aya zetu wanaamini. Hapa ndipo patakiwa watu wafurahie kwamba waja mwezi wa watu kufikia takwa, waja mwezi ambao watu watahakikishiwa rehma wamepewa. Furahia hili. Vile vile Mwenyezi Mungu akatuonyesha mahali pengine ili tuzipate rehma, wa min asbabi naili rahma, na katika sababu za kuzipata hizo rehma Mwenyezi Mungu ametuambia ndani ya Qur'ani, fa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Imewaja mwezi ambao wafaa zaidi kusoma Huwezi kusoma basi uwasikilize wenye kusoma au zidi kusoma, lakini angalia aya yamalizika vipi. Fastami'u lahu, sikilizeni, jisikilizisheni, na munyamaze, la'allakum turhamun, hakika nyinyi mutarehemewa. Qala ba'du ulama, wamesema baadhi ya wanavyoni ya kuwa idha qara'ta alqur'ana, pindi usomapo Qur'ani, falam tash'ur bi shay, ukawa huhisi chochote katika moyo wako, wasallaita, na ukasali, falam tash'ur bi shay, ukawa huhisi kitu chochote, wa dhakarta Allah, na ukawa unamtaja Mwenyezi Mungu, falam tash'ur bi shay, ukawa huhisi kitu chochote, fa'lam la qalba lak, jua kuwa wewe huna moyo. Fa'lam la qalba lak, jua kuwa wewe huna moyo. Kisha wanavyoona kuambia fabhath an qalbin, basi tafuta moyo, moyo ambao ukisoma Qur'ani kuna athari ya hisia unayoipata ndani ya moyo wako, moyo ambao ukisali kuna athari ya kuhisi kwamba wewe uko mbele ya Mola wako na wewe wazungumza na Mola wako na uko na hakika kuwa Mola wako ataka kuridhishwa sampuli hii. Vile vile ukawa mtaja Mwenyezi Mungu, ukawa uwe na moyo wa kumtaja Mwenyezi Mungu ambao moyo wenyewe ni ule ambao utahisi kwamba sasa ana ukallimu rabbi, mimi nazungumza na Mola wangu, wa haqiqatan kama adhkuruhu sayadhkuruni, uhakika kama ninavyomtaja atanitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utafute moyo wa sampuli hii, na hii ni kazi yetu sote, tuhakikisheni. Je, nilipokuwa namtaja Mwenyezi Mungu nilikuwa na athari gani na hisia gani? Nilipokuwa na swali nilikuwa na athari gani na hisia gani? Nilipokuwa na soma nilikuwa na athari gani na hisia gani? Ikiwa wewe wafanya haya na hujitambui unalofanya, rudi uzungumze na bongo lako, uzungumze na moyo wako, ili urudi mahali pa sawasawa, rehma ya Mwenyezi Mungu uipate. Al-afrah, furaha ambazo vile vile TUMEAMRISHWA tufurahie na zipo kwa wingi, zile ambazo tutajaliwa ndiyo twazitaja. Vile vile alfarhu ni kufurahi bisiyami, kwa kuwa saumu junna ni kinga. Lazima tuwe na furaha ya sampuli hii kwamba twenda katika kinga ya kutuweka sisi kando na yule anayetutatiza mara nyingi. Kisha iangalieni hii hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam pindi aliposema as-saumu junna, saumu ni kinga, yenyewe binafsi ni kinga, na wewe watakikana kuikinga ili ikukinge. Saumu ni kinga, na wewe watakikana kuikinga ili ikukinge. Katika maneno haya Mtume aliendelea akisema kuwa as-saumu junna, saumu ni kinga. Fa idha kana yaumu saumi ahadikum, ikiwa ni siku ya kufunga mmoja wenu, fala yarfuth wala yafsuq, asifanye ubaya wala asifanye ufasiki. Riwaya nyingine nasema wala yakhsib, wala asiichafue nafsi yake. Fa in sabahu ahadun, Ajapo kumtukana yeye mtu yoyote, au qatalahu, au akapiga akataka kupigana naye, faliyaqul, basi namwambie inni saimun, hakika mimi nimefunga. Hasemi hili isipokuwa aliyeikinga saumu. Ilipokuja kinga, naye akaikinga, ikarudi ikamkinga. Itamkinga vipi? Huyu amekuja na ubaya, wewe wa mzima ubaya wake, kwa sababu atakapokuja kukutia katika hasira analeta nafasi ya ile nafsi kuja katika usheitani, ambapo sheitani yule amefungwa kando, nafsi imebakia yenyewe, ndiyo nafsi ambayo itabeba ule usheitani. Kwa hivyo ikiwa uliikinga ile saumu ikaja ikaikinga nafsi yako, basi wewe ndipo utakapoweza kumwambia yule mtu inni saimun, hakika mimi nimefunga. Kinyume na tulivyo, mtu akifunga ati ndiyo amepata mafuta ya taa au patroli ya kuchangia hasira ile. Wengi tuko hivyo, uje umtukane mtu au mtu amekwambia neno moja, wewe utakuniharibia somo, fanya wako nini, basi umtusi matusi makubwa. Basi jua kinga ilipokuja hukuikinga, ikakosa kukukinga. Falyaqul inni saim, namwambie kuwa mimi nimefunga. Furahi kwa kuwa kinga yaja, kwa hivyo na wewe uikinge, kama alivyopokea Bukhari hadithi nambari 1904. Furaha ya pili au furaha nyingine, sio ya pili, tumetangulia kutaja nyingine, alfarhu biljazai ma la kunhu lahu bilikhlas, ni kufuraha, kupata furaha mtu kwamba yaja malipo ambayo hayana kifani ya kukisiwa, lakini lazima kwa ikhlas. Ufurahi kwamba wenda kufikia mahali ambapo nikiigusa ikhlasi kisawasawa, mimi nitapata malipo mala kunhu lahu, ambayo hayana kifani ya kukisiwa nacho. Ni hii hadithi ya Mtume inayotuambia ya kuwa kullu amali bin adama yudhaaf, kila amali ya mwanadamu afanyayo huongezwa, alhasanatu biashri amthaliha, jema mara 10 mfano wake, ila 700 dhifin, mpaka kufika mafungu 700. Faminha, na kutokana na hayo maneno aliyoyasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba hufikia hapo, kisha Mtume akasema qala Allahu ta'ala, as-sawmu li, saumu ni yangu, wa ana ajzi bihi, na mimi ndiye ambaye nitakayeilipa. Hakutaja kiwango. Sasa kwa kuwa hakutaja kiwango, wanavyoni wakatuambia faminha au fahuna, hapa katika maneno haya ya Mtume yataayanu, imeainika anna al-ikhlasa fi siyam akthar min ghairihi, kwamba ikhlasi katika saumu huwa ni nyingi na ni kubwa kushinda katika ibada nyingine zozote. Ndiyo Mwenyezi Mungu akatoa tangazo hili ya kuwa wa ana ajzi bihi, na mimi ndiye nitakayelipa, kwa sababu ajua siri ya ndani kabisa ya moyo wa huyu aliyefunga. Ndipo huyu aliyefunga Huwa amemfahamu Mwenyezi Mungu vizuri wakati Mungu aliposema kutoka maneno ya Bwana Mtume akisema ya kuwa inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, hakika Mungu haangalii sura zenu, wala ila amwalikum, wala haangalii mali yenu, walakin, lakini Mungu kwanza yanzuru ila qulubikum, huangalia nyoyo zenu, kabla an yanzura Allaha ila siyam, kabla Mwenyezi Mungu hajaangalia saumu iliyofungwa na mja, Mwenyezi Mungu huangalia mja aliyeifunga saumu. Angalia moyo wa nani? Mja aliyeifunga saumu. Sasa kwa upeo wa ikhlasi ya saumu ya mja, ndipo tangazo likatoka kwa kuwa wa ana ajzi bihi, na mimi ndiye nitakayeilipa. Kwa sababu gani? Kaacha chakula chake na kinywaji chake na shahawa zake, min ajli, kwa ajili yangu. Kwa hivyo tufurahi kufikia kiwango hiko na sisi kuyapata malipo ambayo hayapigiwi mfano. Furaha nyingine ambayo tumeamrishwa tufurahie ni furaha ya kuwa alfarhatani, kwa kuwa atakayefikia haya masiku ana furaha mbili, kama alivyotangaza Mtume, lisaimi farhatani, mwenye kufunga ana furaha mbili. Furaha ya kwanza ni furaha wakati anapofungua saumu. Usimuone anayefungua saumu wakati afungua iwacheka ukafikiria achekea tende, achekea juice, achekea viazi. Kikubwa ambacho kinatakikana katika kucheka na furaha ni kwamba yeye ana furaha kwa kuwa ile ibada iliyoamrishwa ameifikia na yeye anaitekeleza. Ndiyo maana ya upeo wa furaha, kaimaliza ile siku akiwa yuko katika saumu. Kwa hivyo furaha ya kwanza anapofungua saumu yake, na furaha ya pili hina yalqa rabbahu, pindi atakapokutana na Mola wake. Kwa hivyo hufurahi, na ni lazima tufurahi tunapofungua saumu zetu. Ni furaha tumeamrishwa na ni furaha tumeonyeshwa. Furaha nyingine ambayo sisi hatuna budi tuifurahie ni kwamba kuna furaha ya shafaa, na siku zote mwenye kuombewa huwa ana furaha. Wewe ukawa umekosea mahali na wataka kutiliwa kesi, au uliyemkosea mkali, akapatikana mwenye kukuombea msamaha ili usiadhibiwe, akakuombea ule msamaha, utafurahi na yeye ama hutafurahi na yeye? Bila shaka utafurahi na yeye. Kwa hivyo sisi tuna furaha ya lazima kufurahi kwa kupata shafaa kwa siku zinazokuja. Asiyamu walquranu yushafiani, Mtume asema saumu na Qurani zinamuombea shafaa lilabdi, mja, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Yaqulu siyamu, itasema saumu, rabbi, Bwana wangu, manatuhu taama washahwa, nimemnyima yeye na kumkataza yeye chakula na shahwa, nimemkataza huyo. Fashafini fihi, nipe shufaa kwa ajili ya huyo, yani nikubalie ombi langu huyu niliyemnyima kula na vile vile nikamzuia shahwa zake asizitekeleze katika mchana. Kubali shufaa yangu kwa mja huyu ambaye naiomba na kuomba Bwana Mungu nimshufaie huyu. Wayaqulu alquranu, Na inasema Qur'ani, mana'atuhu an-nauma bil-laili, nimemkataza kulala usiku, fashafi'ni fi, Mwenyezi Mungu nipe shufaa kwa mja huu. Kwa hivyo hapa iweje sisi tusifurahie sampuli ikiwa tunao waombezi wa kututetea kwa masiku yanayokuja? Mwisho kabisa, furaha ambayo hatuna budi tuifurahie, alfarhu bibabi rayyan, ni kufurahi kwamba kwa siku zinazokuja kuna mlango wake peke yake ambao ni Babu Rayyan, katika mlango wa pepo unaoitwa Rayyan. Kesho yaumul qiyama utafunguliwa mlango huo, hawaingii wengine isipokuwa waliofunga, na kutanadiwa aina saimun, wawapi wenye kufunga. Waonaje ufike katika siku ambazo wewe utakuwa ni katika watu special, utakuwa katika watu ambao ni wa private, watu ambao ni mastafu kabisa. Twanda siku za kupata ustafu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nazo ni siku zinazokuja za saumu. Iweje tusifurahi? Wewe mahali popote, ikiwa waenda katika ofisi, watu ikiwa watapigishwa mlolongo, wewe waambiwa pita tu, huwa unafurahi na kujigamba na kujiona, oh, hapa mimi sina wasiwasi. Je, katika mwezi wa Ramadhani wenda katika siku ambazo utakuwa staff mbele ya Mwenyezi Mungu kesho Kiyama, utanadiwa aina saimun, wako wapi wenye kufunga? Waje wapite, wakimalizika mlango ufungwe. Tufurahini, hizi ndizo furaha tulizoamrishwa kufurahia na nyinginezo katika mazuri. Twamwomba Mwenyezi Mungu atuanzishe furaha zetu, tuendelee nazo mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atumalizie saumu yetu na atumalizie pumzi zetu, tufe katika furaha na tufufuliwe katika furaha na tuingie peponi kwa furaha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim.